Wanawake wanaumizwa na waume zao kwa maneno magumu. Wanapoumizwa na waume zao maneno magumu, wanashindwa kufuata kanuni ya kimungu. Wanakuja kujikuta waume zao wanakufa haraka kwa sababu moja. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 nadhani mstari wa 7, asema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusije kuzuiliwa. Kwa hiyo mshindo wa vita unatokaje? Adui anaweza kamuumiza mume, alafu ule mshindo wa vita akahamishia vita nyumbani. Anapohamishia vita nyumbani, kwa sababu yeye ni kichwa cha nyumba, na mama anapoumizwa ule moyo anashindwa kuchukua hatua za kimungu ambazo ameziweka kwenye neno lake. Anashindwaje? Vile vitu vinavyomuumiza hasemi, anagugumia navyo, analia navyo, hajui kwamba mume wake amekamatwa na adui, alafu hiyo vita vimehamia kwa mke wake. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kama kifuatacho, nisikilize. Mungu akaniambia wanaume wengi wameondoka, wanawake wakabaki wajane. Kwa nini? Mungu alitaka ukiona mwenzako amevamiwa, ama kazini, ama na maadui maajenti, ama wametakwa nafsi yao, wengine wamepelekwa kwenye dunia, akatembea nje ya ndoa na mwanamke akajua, akatembea nje ya ndoa mwanaume akajua. Matokeo yake, kama yule mama hajui neema ya Mungu, alichotakiwa alitakiwa afanye hivi, alitakiwa moja, apambane na ile roho iliyomharibu ama iliyomuingilia mume wake, ajue hiyo ni spirit. Anapopigana nayo kwenye maombi, kwanza amsamehe mume wake, cha pili ampende, cha tatu achukue mamlaka, kwa sababu Biblia imemruhusu, anasema mwanamke atamlinda mume wake. Anamlindaje? Kwa njia ya maombi. Matokeo yake, badala atubu kwa ajili ya mume wake, atubu kwa ajili ya zile roho, alafu afanye vita vya kiroho, huku akija kwenye mwili ampende, ajue mwenzangu amevamiwa. Asipofanya hivyo, yeye akagugumia tu kuumia, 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 mwanaume yule anga lake linafungwa na maajenti. Baada ya muda unakuta yule mwanaume anakufa. Hata kama Mungu atamtengenezea njia pap ya kwenda mbinguni, lakini anaondoka ili mwanamke akae mwenyewe. Baada ya hapo, baada ya miaka kadhaa, kama Mungu hajaingilia kati, unakuta yule mama naye anaanza kuingiwa uchungu. Adui amefanikiwa watu wengi namna hiyo. Sikilize. Ndipo Mungu akaniambia wasiwe watu wa manunguniko wanawake na waume zao, bali wawabebe wafanye maombi ya vita na kuwatenganisha na hizo roho mbaya ndani yao. Watakapofanya hivyo hawatakaa wawe wajane. Vinginevyo, hata kama uko kanisa lolote Mungu anayeshuka, kuna kanuni ya kimungu. Wanaume wanaweza wakafa, wanatumiwa na adui kuwatesa wake zao. Alafu wala mama asipojua kanuni ya Mungu, kupambana na ile spiriti, kupambana na hiyo mwanaume, ile roho iliyomwingia, asipoelewa hiyo, unakuta wanamama wananuna, wanachukia, wanaenda kwao, wanaenda kwa ndugu zao, wanaenda kwa wajomba zao, wanaondoka, wanafanya vita. Ikiendelea namna hii, baada ya muda unaona huyo mwanaume anakufa. Na huu ujumbe si kwa Vuka Yordani tu, mahali popote duniani. Wao wanamjua Mungu, wao hawamjui Mungu. Angalia wanawake wengi wamebaki wajane. Na Mungu ananiambia kwa sababu ugonjwa wa rohoni unaanzaga namna hiyo. Mambo magumu unapitishwa yanasababisha moyo wako kutokuachia. Ukimwangalia mwenzi wako unamuona kitu kibaya, mpaka wengine wanasema najuta kwa nini nimekuoa, najuta kwa nini nimeolewa na wewe. Kwa nini? Adui ameanza mshindo wa vita. Na kwa sababu wamama wamepewa jukumu la kuomboleza, wakaacha kuomboleza, wakafikiri atabadilika kwa maneno tu ya kutupiana, ya kutupiana. Hapana, shetani ndio anafurahi, maana hutamuona shetani, unamuona mume wako. Hutamuona shetani, unamuona tu mke wako. Hata ukienda vikao vya wazazi, vikao vya serikali, vikao vya jamii, hamtakaa msuluhishwe. Kwa nini?
Ni mshindo wa vita, ugonjwa wa rohoni umeanza ambao unajua mwisho unaleta mauti kwenye mwili. Mungu ananiambia kwa sababu wamama wengi wanatunza familia. Usije ukamlaumu, na watu wengi walikuwa wanajiuliza. Usije ukamlaumu Mungu amekupa hiyo nafasi. Kama unaona ndoa yako haikaagi vizuri, mlilie Mungu, mpende mume wako, mheshimu, mtendee mema, lakini pambana na kile ambacho unajua kimemvamia ndani yake. Lazima utubu kwa ajili ya mume wako, kwa yale aliyokufanyia na kufanya vita vya kiroho, ndipo utawafungua mwanaume wako nao wataishi. Mara kwa mara Mungu anataka ufanye vita vya kiroho, na ukiwa na upendo mwingi kwa mume wako, maadui na maajenti watatafuta, hawatapata ndoa yako. Kwa nini uishi kama jehanamu kwenye ndoa yako? Kuna wanawake wachache ambao waligundua siri hii wakati waume zao wametekwa na maadui, awe na malaya nje, wametekwa na maadui, ama wameharibiwa fahamu zao na waganga na wachawi, ama wameharibiwa na ndugu zao wakawapeleka kwa waganga, ama wameharibiwa namna yoyote tu adui. Wao wanawake wako wachache ambao wao walichukua nafasi, wakamwona shetani ndani ya mume wake, wakajua hakuwa hivi, hakuwa hivi, tulivyooana hakuwa hivi. Na sababu hiyo wakachukua maombi, wakatubu kwa ajili ya mume wake, wakaomba rehema kwa ajili ya mume wake. Saa hiyo anapoomba rehema amejitenga, mume hayupo, ama saa hiyo mume yuko kazini, anatubu kwa ajili ya kizazi chake, anatubu. Mume akirudi anampenda, anamwonyesha upendo, anamtendea mema. Baada ya muda, maana Mungu ni upendo, baada ya muda unaona ile roho inaondoka kwa mume wake, inaondoka. Unaona mwanamke mwenye hekima anamwambia baba, nipe hela hata nimshukuru Mungu, sijamshukuru Mungu muda mrefu. Unaona mume wake anampa pesa ama anampa za matumizi, anamwambia bwana, chukua na hii utafanya hivi. Yeye anachukua, anamwambia Roho Mtakatifu nakushukuru, Mungu nakushukuru. Anaweka kwenye bahasha, anaenda kanisani, anaiweka kimya, hata kama hatoi ushuhuda, maana anajua maajenti watajua. Anaenda kuiweka kwenye chombo cha sadaka, saa ya kutoa sadaka, anamshukuru Mungu kama hana, kimya kimya ndani ya moyo wake. Anamwambia baba, unajua ulipigana vita ukamkomboa mume wangu, na sasa amerudi kwenye nafasi. Baba nakuinua. Anaweka hiyo sadaka, anarudi akiwa na ushindi. Wanawake wa namna hiyo ndio maana wanaona waume zao wanatakaswa kila itwapo leo, na wanarudishwa kwenye nyumba ya Mungu, na wanarudishwa kwenye familia, wanarudishwa kwenye jamii. Sikiliza mwanamke, popote ulipo duniani, inuka. Wewe ndio utakayemlinda mume wako, usimseme maneno mabaya. Wewe ndio utakayesimama kwenye zamu yako. Hautaishi kama jehanamu tena. Popote ulipo mwanamke, hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako amekugeuka, wacha kushindana kimwili, vinginevyo hautamfaidi, na mwisho wa siku mume atakufa. Maadui watatumia hiyo njia. Msamehe mume wako, msamehe mke wako, chukua hatua, tubu kwa ajili yake, kataa zile roho zilizomvamia ndani yake, ambao hakuwa hivyo kabla. Ukifanya namna hiyo na kumpenda, kumwonyesha upendo wa Mungu na kumwambia Mungu, wewe nipe uvumilivu na upendo wa kweli, sio wa kuigiza, na kufanya vita, ndipo adui hataweza kustahimili juu ya ndoa yako, na wewe utakuwa salama, kizazi chako kitakuwa salama, mtakuwa mfano kwa jamii inayowazunguka, maana utakuwa umeelewa jinsi ya kutembea na Mungu. Na hata kama humjui Mungu, we mwanamke, kataa usiwe mjane kwa kumpenda mume wako. Usisikie habari za kuambiwa nje, kaambiwa mume wako yuko hivi na ukaanza kuzitendea kazi. Wewe zitendee kazi kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama humjui Mungu sawa sawa, we mwambie Mungu, ninajua wewe ndio nilipa ndoa. Kwa namna yote, kwa imani yako mwambie umenipa hii ndoa. Ndio maana sisi wanadamu ulituumba wewe. Naomba Baba, rejesha ndoa hii kama mwanzo. Kataa mlango wote wa adui ambao unaweza ukasababisha mume wako akageuzwa. Vinginevyo, sipofanya hivyo, wanaume wengi watavutwa duniani na maadui, na watabaki kulalamika na uchungu. Mwisho mume yule utamkosa. Na wengi waliwakosa wanaume namna hiyo.
Hata kama Mungu aliwatengenezea njia ya kwenda mbinguni, lakini wamekufa.